Baada ya video na picha mbalimbali ambazo zilikuwa zikisambaa kwenye mitandao ya kijamii zikimuonyesha official Hamisa Mobetto pamoja na mpenzi wake Aziz Ki ambaye yeye ni mchezaji wa mpira wa miguu. Sasa hatimaye leo kuna exclusive ambayo imefanyika kwa njia ya voice, na voice hii ni ya mama mzazi wa Hamisa Mobetto. Na mama mzazi wa Hamisa Mobetto amekiri kwamba tayari Aziz Ki pamoja na Hamisa Mobetto wamefunga ndoa, ni mke na mume. Sasa kulingana na ukubwa wa Hamisa Mobetto pamoja na ukubwa wa Aziz Ki, wengi walitarajia labda pengine patakuwa na mbwembwe zile za kistaa, amsha amsha na vitu kama hivyo, lakini imekuwa tofauti kidogo, imekuwa ni kimya kimya fulani hivi. Sijajua lengo la haya yote ni nini, lakini kulingana na picha mbalimbali za kimitego ambazo zilikuwa zikionyesha wawili hawa, zilikuwa zikizua taharuki na gumzo kubwa sana katika mitandao ya kijamii, kwa sababu unajua kabisa kwamba Aziz Ki ni mchezaji mkubwa wa mpira wa miguu na ana namba kubwa ya watu wanamfuatilia, lakini pia hata Hamisa Mobetto pia naye ana wengi na idadi kubwa ya mashabiki wanaomfuatilia kwa karibu sana. Sasa hayo ni ya mama mzazi wa Hamisa Mobetto. Amethibitisha kwamba sasa hivi Aziz Ki pamoja na Hamisa sasa wameshafunga ndoa, ni wa mke na mume. Lakini sasa bado kwenye mitandao ya kijamii hakupoi, kwa sababu wa kumuita Dr. Kumbuka naye pia ameeleza kwamba anayemsapoti Hamisa Mobetto tunampenda, asante Kumbuka, hatutaki washauri kwenye shughuli yetu. Yes, na voice kama hizo. So nakuachia hii clip ambayo wa kumuita Dr. Kumbuka anafafanua hapa juu ya swala hili, lakini picha pia nazo hizi zina meta meta zikimuonesha Aziz Ki pamoja na Mobetto akiwa wamekula suti, yani ni ishara sasa kwamba sasa hivi ni mke na mume. Yes.
Tangu Hamisa atangazwe nia ya kuolewa, nimeona madaktari vidole wengi mnajitokeza, wenye mishavu kama kapula mama, wenye mishavu kama mifuko Timbaendi, mnajitokeza, kila mmoja ifanya yeye mshauri, kila mmoja ifanya yeye anamjua sana Hamisa, kila mmoja alifanya yeye ndo anamjua sana Hamisa, anamuongelea sana Hamisa. Naomba niwaambie kitu, wenye mishavu kama vile kapula mama, mwacheni mtoto wa watu aolewe, mwacheni mtoto wa watu apate baraka yake Mwenyezi Mungu alomwandikia. Msijifanye nyinyi kama daktari vidole. Yaani Hamisa watu wote mkawa wajuksi hapa, wala maneno hamjaongea. Lakini tangu Hamisa ameanza kutangaza nia kuolewa na Aziz Ki, basi imekuwa matatizo. Kila mtu anazuka na kiroja chake. Kila mtu yeye ndio mwongeaji, kila mtu yeye ndio msemaji. Wengine hata hamjui kusema, mna udata, lakini bado mtaka kusema mambo ya watu. Mwacheni mtoto wa watu aloe. Natoa tamko kama mjomba wa Hamisa, mwacheni mtoto wa watu, Mwenyezi Mungu ampe baraka aliyomwandikia. Wewe unanijua saizi mwenye midole kama tangawizi za Lushoto. Wewe mwingine unajijua kabisa mwenye uso mpana kama roundabout ya Maringo kawe. Kaeni pembeni, mwacheni mtoto wa watu Mwenyezi Mungu alichomwandikia, kubura Mwenyezi Mungu katimie. Naona watu wengi sana, kila mtu aifanya kumshauri Hamisa, mfanye hiki. Maisha yake kipindi mtoto wake anahangaika naye, watoto wake anahangaika nao, hamkuwepo. Mwacheni mtoto wa watu. Nakwambia kabisa, wewe mwenye mdomo kama nyama nyongeza. Tayari kabisa nikusikie. Wewe mwenye mdomo kama chupa ya chai wewe. Mashavu uso umekushuka vile unachungulia kwenye punda achungulia kwenye kisima. Acheni mtoto wa watu aolewe, acheni mtoto wa watu baraka Mwenyezi Mungu imfikie. Kama nyota zenu ngumu nyinyi, kama nyota zenu bubu nyinyi, madaktari mmekuwa wengi, onyesha vidole mmekuwa wengi, wengine mna shingo kama vile gari ya kunyonya maji taka. Full stop. Mwacheni mtoto watu, Mwenyezi Mungu ambariki kila chemo. Msijifanye mnamjua sana. Msifanye mnamjua sana. Mwacheni Yesu kwanza kuolewa dunia hii, mwacheni kwanza. Mwacheni. Watu mmekuwa bila muombe heri, mmekuwa mtu mnamuombea shari, maneno kibao kama dari wa vyumba. Hebu full stop, nimetamka.